Soma haya maandiko, Isaia chapter number 5. Isaia 5. Isome kutoka hapo mstari wa kwanza.
Isaia.
Isaia chapter number 5 from verses 1.
Nitaimba wimbo wa injili ya mmoja nimpendaye.
Nisomee kwa sauti ya mamlaka, wacha kunisomea kama unaogopa.
Siogopi baba.
Soma maandiko.
Nitaimba wimbo kwa ajili ya mmoja nimpendaye, kuhusu shamba lake la mizabibu. Mpendwa wangu alikuwa na shamba la mizabibu kwenye kilima chenye rutuba. Alilima na kuondoa mawe na akaliotesha mizabibu bora sana. Akajenga mnara wa ulinzi ndani yake na kutengeneza shinikizo la kukamulia divai pia. Kisha akatazamia kupata mazao ya zabibu mzuri, lakini lilizaa matunda mabaya tu. Verse 3. Basi enyi wakazi wa Yerusalemu na watu wa Yuda, hukumuni kati yangu na shamba langu la mizabibu.
Yes.
Ni nini zaidi ambacho kingeweza kufanyika kwa shamba langu la mizabibu kuliko yale niliyolifanya? Nilipotazamia kupata zabibu nzuri, kwa nini nilizaa zabibu mbaya tu? Verse 5. Sasa nitawaambia lile nitakalolitendea shamba langu la mizabibu. Nitaondoa uzio wake, nalo litaharibiwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nitalifanya nchi ya ukiwa isiyokaliwa na watu, halitakatiwa matawi wala kulimwa. Nayo michongoma na miiba itakamea huko. Nitaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Shamba la mzabibu la Bwana mwenye nguvu zote ni nyumba ya Israeli na watu wa Yuda, ni bustani yake ya kumpendeza. Alitazamia haki, lakini akaona mwagaji damu. Alitazamia uadilifu, lakini akasikia vilio vya taabu. Verse 8. Ole wenu mnaongeza nyumba baada ya nyumba na kuanganisha mashamba baada ya mashamba hadi hakuna nafasi iliyobaki, nanyi mnaishi peke yenu katika nchi.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Sikia, ni wimbo na ni kitu nataka tujifundishe nalo siku hii ya leo, kama jinsi ambavyo Bwana amezungumza nami na nataka kuzungumza na nyinyi siku ya leo, ya kwamba hili ni shamba na ni mfano, kwa sababu ilikuwa ni kama sijui zinaitwa nini zile ambazo zinaelekeza ama kukuonyesha mfano wa kitu. Na ikawa ya kwamba anauliza, shamba hili alikuwa na shamba lake, lilikuwa nzuri, lilikuwa kwenye milima na lilikuwa na shamba ambalo lilikuwa ni rotuba, ilikuwa nzuri rotuba. Na akasema kwamba alifanya jambo lolote lile juu ya hili shamba, akang'oa viziki, akang'oa mawe, akaondoa chochote kile ambacho kijezuilia lile shamba lizae, akaondoa kila kitu ambacho kingezuilia, na akaliwekea ukuta, akaweka pale shinikizo, wine press, na akatafuta mizabibu iliyokuwa inafaa. Haleluya. Na kisha baada ya kufanya haya mambo yote akapanda na akafanya chochote kile ambacho angeweza kufanya, na sasa akangojea shamba lile limpatie mazao. Na baada ya kungojea limpatie mazao, Biblia inasema kwamba kile ambacho alichopata sio kile ambacho alichotarajia. Licha ya kulipa gharama yote, licha ya kufanya jambo lolote lile ambalo lilikuwa inampasa afanye, akafanya, lakini halikumpatia mazao aliyokuwa anatarajia. Gharama yote alilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi najua hasara, wale ambao mnalima mnajua hasara. Kuna wakati nilikuwa ninalima matunda mengine inaitwa strawberries, mnajua. Na najua uchungu wa kufanya ulime na ufanye ile kazi yote, lakini baadaye ikose kukupatia mazao.
Niĩ tondu ndekĩrĩte nginya nilikuwa nimeweka mpaka zile net, shade nets. Nimeweka vizuri sana. Na nikaweka pipe, nilikuwa ninalima na hizi zinaitwa drip. Nafunga kabisa lile shamba na kuweka kila kitu. Nikaendea mishe pande za Sagana huko juu. Nikakuja nikapanda. Wacheni niwaambie, wakati ile shamba lianza kuniletea hasara, nilibomoa ile neti, nikabomoa mpaka ile mifereji, mpaka saa hizi ukienda nyumbani utaipata imetapaka huko. Nilitupa kile nilitarajia kwa lile shamba, halikunipatia. Nilifanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo sisi, Biblia inasema kwamba Israeli na Yuda ndilo shamba lake Mungu. Alifanya chochote kile ambacho Israeli pata wokovu, Israeli iweza kutimiza mapenzi yake. Lakini kile ambacho Mungu alikuja kuokota kwa wana wa Israeli, alipata mizabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wote tuko katika mahali hapa, kuna kitu ambacho Mungu hajafanya kwa ajili yetu sisi tutimize mapenzi yake na tutimize kusudi letu ili tuweze kuzaa mazao. Praise the name of the living God. That we will bear fruits that befit repentance. Matunda ambaye yanaodhihirisha toba. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, hakuna kitu tutasimamisha mbele za Mungu kamwambia kwamba Mungu, sikukufanyia kazi, sikufanya kile ambacho nilikuwa napaswa kufanya kwa sababu ya hii na hii na hii. Let me tell you, God has done everything. Everything. Na kama kuna kitu Mungu hajafanya, maandiko inasema ya kwamba ni nini ambacho umekosa, ni nini ambacho umepungukiwa nacho, umuitishe atakupatia. He'll give you. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Wakristo, wakati tulisema kwamba ama Mungu alipotuita ama tulipookoka ama tulipopatiwa kiingilio cha wokovu, ni kumaanisha Yesu kazi yote alikuwa amefanya ili ya kwamba tumtumikie na ili ya kwamba tuweze kuzaa matunda ambayo yanayolingana na toba. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tumeitwa tofauti sana. Mahali hapa tumepatiwa gifts ambazo ni tofauti sana. Mahali hapa Bwana ametuinua kwa njia tofauti sana. Praise the name of the living God. Mahali hapa Mungu anataka kuwapatia vipawa tofauti sana, kuwatumia njia tofauti sana. Hakuna kitu ambacho Yesu hajafanya kwa sababu ya hili shamba. Na nasema ya kwamba Biblia inasema kwamba ninataka nyinyi muniamulie kesi hii kati yangu na shamba langu. Muamue kesi hii. Ikiwa nilifanya mambo yote ndiyo paswa kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kesi tunafaa kufanya, kuna kesi tunafaa kufanya. We need to revisit some issues spiritually. The things that needs revisit. Ili ujiulize kama kuna kila kitu kimefanyika kwa ajili yangu, kama gharama yote imelipwa kwa ajili yangu, basi nijiulize hili swali, wakati kesi itakuja kuamuliwa, maana kuna mara atakayeamua kesi. Na Yesu anasema ya kwamba katika maandiko anasema kwamba akitoa hukumu, hukumu yake ni kweli, haiwezi kupingika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwekea fence katika maisha yako. Mungu amekufanyia chochote ambacho nachohitaji ili kutimiza kusudi lako katika dunia hii. Na mimi nikatamini mwenyewe nikajiuliza, ni nini kuliendelea ikiwa mizabibu iliyoletwa katika shamba ilikuwa mizabibu ilikuwa imechaguliwa na mizabibu iliyo bora zaidi, alafu kisha ikazaa zabibu mwitu. Hallelujah. This tells you huu mzabibu, kwa sababu nadhani shida haikuwa mchanga, maana mchanga ulifanyiwa chochote ambacho ulikuwa unahitaji. Huu mzabibu mahali ulitoka, mahali ambapo huu mzabibu ulitoka, ulikuwa na element za kukosa kuzaa, ama ulikuwa na genes ambazo hazingekubali mazao haya yatokee.
Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kama shamba lilifanyiwa kila kitu, na anasema alifanyia shamba kila kitu ambacho kilihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Biblia inasema kwamba katika hali ya anga iliyokuwa imezingira ule mti, lile shamba ilikuwa katika milima. Meaning weather ilikuwa mzuri sana. The atmosphere was so good. Wale ambao mnalima katika pande za Mount Kenya na wale wamekaribia kule ambako kuna hali nzuri ya anga. Mnaelewa? Ili mmea kukua basi unahitaji rutuba, unahitaji hali nzuri ya hewa. Wakristo, kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amekupanda. Kuna mahali ambapo Mungu amekuweka. Kuna kile Mungu ameweka ndani yako. Na kuna kile kitu Mungu anangojea kutoka kwako. Kuna mazao Mungu anatarajia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu mti ulikataa kutoa mazao unaofaa. Haleluya. Hasira ya mwenye shamba. Kwa sababu Biblia inasema kwamba toeni kesi kati yangu nao, shamba hili na mizabibu hii ni Israeli na Yuda. Meaning shida sio shamba, shida ni wanadamu. Ni mangapi katika maisha yetu tutasimamisha mbele za Mungu tumwambia kwamba Bwana, sababu hii ndiyo imesababisha nisizae. Na hata mimi mwenyewe ninajiuliza katika maisha yangu, ni nini ambacho napaswa kufanya ili ya kwamba kila mtu aweze kufanya kile ambacho anachotakikana, kwa sababu nitaulizwa mbele za Bwana. Haleluya. Una jambo la kutimiza katika dunia hii na katika maisha ambayo unayaishi. Katika familia yako kuna mambo unahitaji kutimiza. Katika mahali ambapo unapofanya kazi kuna mambo unahitaji kutimiza. Katika hiyo biashara unayofanya na watu ambao unakutana nao kuna mambo unahitaji kutimiza, masababu kuna maswali utajibu mbele za Mungu peke yako. Haleluya. Nang'ang'ania moyo wangu, nang'ang'ania nafsi yangu, na nitang'ang'ania, nitazidi kung'ang'ania nizae matunda ambayo Bwana anataka nizae. Haleluya. Praise the name of the living God. Watu wa Mungu, Mungu amekujengea ukuta. Mungu amekufanyia jambo lote ambalo unalolihitaji ili ya kwamba utimize hilo kusudi ambalo Bwana amekuitia. Wacha kuruhusu mtu, wacha kuruhusu watu, wacha kuruhusu vitu, wacha kuruhusu mambo ya kuzuilia uzae, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utakayetoa hesabu. Na mwenyewe anasema, nauliza hili swali, ni nini ambacho nilikuwa napaswa kufanya sikufanya, ili shamba na ili hili mishe inipatie matunda yaliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanazungumzia kuhusu matunda ambayo tunahitaji kuzaa. Kwa nini tusizae matunda haya? Kwa nini matunda ya hofu ya Mungu inakosa? Kwa nini matunda ya kumheshimu Mungu inakosa? Kwa nini matunda ya kufanya wema inakosa ndani yetu? Hatuzai matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinakuzuilia? Jiulize hili swali siku ya leo. Ni nini Mungu hajafanya katika maisha yako ambacho kinachokuzuia uzae matunda? Haleluya. Sikia hili ili uelewe kwamba kunalo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Romans chapter number 8 verses 28. Nasema kuhusu kusudi la Mungu, kutimiza kusudi la Mungu. Usikose kutimiza kusudi la Bwana. Mambo yanaweza kuwa mengi, pengine kunaweza kuwa kuna sababu, lakini pia kuna mambo katika maisha yako Bwana ameondoa. Kuna mambo Mungu amefanya maishani mwako. Usiseme changamoto. Kila mwanadamu ako na changamoto. Usiseme ni majaribu. Kila mtu anapitia katika majaribu. Usiseme ya kwamba hauwezi. Neema ya Bwana iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. One kule andu makahũrwo iboko nĩ Jehova mũciĩ wa matu-inĩ. Kuna watu watachapwa viboko sana, hata kabla waende jehanamu watakuwa wamekula viboko.
Sababu si. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba tuwe na ile purpose na tuangalie mambo kusudi la Mungu juu ya kanisa na dunia. Tusiangalie katika mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. I'm looking the church kutoka katika mawazo ya Kristo, anataka vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize Kristo anataka nini juu ya mwili wake? Ni mambo gani tunahitaji kutimiza? Bwana Yesu asifiwe. Nisome maandiko. Romans chapter number 28, Romans 8 verse 28 29. That you may understand that each and every one of us, you have a purpose to fulfill. Uko na duty. Tiga kuga niĩ ndihunjagia. Uh-uh. Praise the Lord. Wacha kusema mimi sihubiri. Unaweza kuwa huhubiri lakini kuna kazi umepatiwa na Mungu. Kuna majukumu ambayo Mungu ameweka mbele yako. Nikuulize, uko na watoto unawalea aje? Hawa watoto unawalea aje? Kwa sababu ina kusudi. Mungu alikupatia watoto wawili, watatu, 10. Umewalea, unawalea aje? Utaletea Mungu nini hawa watoto? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeitwa na tumepatiwa jukumu ya kuongoza, tuko na maswali mengi tutajibu mbele za Mungu kuliko wengine. Hallelujah. Praise the Lord. Tuna majukumu ya kutimiza. Na kama kuna jambo naomba Mungu anisaidie sana nitimize langu. Kwa sababu watu wanaweza kufail. Si ndio? Watu wanaweza kosa, watu wanaweza kukataa. Unaweza kutarajia kitu fulani kutoka kwa watu ukose. Unaweza kutarajia jambo fulani kwa mtu na likose. Lakini wapendwa, wajiulize kwako wewe binafsi, maana sio sisi, ni wewe. Nitazaa, nitatimiza kusudi langu. Utatimiza kusudi lako dunia hii. Utaweza kufika mahali kama Paulo, umwambie Mungu, niko mimi tayari kunyakuliwa, mimi kazi nimemaliza. Yesu, unaweza kufika kama Yesu jinsi ambavyo alivyokiri, useme Yesu alisema kwamba sasa mimi kazi nimekamilisha. John chapter number 17 ukisoma utasikia Yesu alimwambia Baba, kazi yote ulionituma nifanye nimeifanya. Nimewaambia habari zako, nimewahubiria, wengine wamekupokea. Na akasema kwamba katika wote ulionipa hakuna ambaye nilipoteza isipokuwa the son of perdition, yeye aliyefaa kuangamia tu. Nimetimiza kazi yote ulioniitia. Akamwambia Bwana, niko tayari sasa univalishe utukufu niliokuwa nao hapo awali kabla sija kuja katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mpendwa, ni afadhali uchapwe, pigwa na watu ukitimiza kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Pigwa ukitimiza mapenzi ya Mungu, mwambie Mungu, mimi Mungu niko hapo, kwa sababu hakuna wakati utakosa kutimiza, utatimiza kusudi la Mungu ukose kuongwa. Niĩ nĩngũhunjia, mimi nitahubiri. Kandithiaga cukuru ciki ngathi ngahunjia ngacoka. Sawa. Mimi nitahubiri. Mimi nitahubiria wenye dhambi. Mimi nitatimiza mwito ambao Mungu amenipatia kutimiza. Sitakosa. Sitakosa. Ile siku nitakosa, either nimelazwa hospitalini ama niko kaburini, niko mochari. Unitafute hiyo maeneo mbili. Lakini hiyo makati mingine, as long as Jumapili na wakati Mungu amenipa nafasi, utanipata either nahubiri na niko katika nyumba ya Bwana. Sitakosa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitakosa. Maana siku zinayoyoma. Sijui kama Yesu atakuja siku ile ambayo atakuja atachukua zote pamoja ama atachukua mmoja mmoja. Sijui yetu ni gani, tumeandikiwa ni gani. Lakini kila mmoja, na ndio nilikuwa ninajiuliza, kwa nini mtu achafue mwingine mawazo? Ikiwa yako umemalizika, si umalize. Si kama umemaliza yako, si uachane na wengine wafanye yao. Watimize kusudi la Mungu ambalo aliitwa kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna maswali tutajibu na itakuwa gumu sana, sijui tutajibu namna gani mbele za Bwana. Nisomee maandiko
Romans 8.
28 to 29.
Nasi tunajua ya kuwa
Nasi tunajua ya kuwa
katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao,
yes, God is working all things together for good.
katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Kwa hivyo sio kila mtu. Let me tell you, watu wale ambao ukijua umeitwa kwa sababu ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako, andika hili mahali katika moyo wako na katika mawazo yako. As long as you are in the line and you are fulfilling the purpose, mambo yote yatakayotendeka wakati ule, mambo yale yote yatakayotendeka mahali pale, as long as uko katika kutimiza kusudi la Mungu, mambo yote yatatendeka kwa wema. Nimerudi, nilitaka kurudi hapo nyuma. Una mazao unafaa kumletea Kristo na umechaguliwa. Mambo yote yanayofanyika katika maisha yako, yale mazuri, yale mabaya, kwa sababu inaweza kuwa mazuri, inaweza kuwa mabaya kwako, lakini mazuri kwa Mungu. Maana Mungu atajitukuza katika mema na katika mabaya. As long as ujue hili jambo na uliweke katika moyo wako, as long as nimeitwa nitimize kusudi la Mungu, kuna jambo natimiza mapenzi ya Bwana, mambo yote yatakayofanyika pale, mambo yote yatakayonifuata, mambo yote yatakayokuandama, mambo yote ambaye yatainuka juu yatafanyika kwa wema, hata kama ni mabaya kwa macho yako. Ndikanitwanyitana. I'm saying this. As long as uko katika shamba la Bwana, mambo yote yakifanyika katika shamba la Bwana, ukiwa hapo, yawe mazuri yawe mabaya, as long as uko katika shamba la Bwana, yatafanyika kwa wema. God knows how to change those negative things to positive. He knows how to negative to add plus, to add. He knows how to do it. Bwana Yesu asifiwe. He knows how to do it. He knows how to add. Nioĩ ũrĩa ekaga mathabu make makauga negative to positive. He knows how he do it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia jirani yako Mungu anajua vile anavyofanya. Maandiko inasema in the book of Genesis chapter number 50, inasema ya kwamba and God was with Joseph. His brothers and the devil meant it for evil, but God meant it for good. Pastor, ona kuja na hurwo hurwo biũ. As long as unatimiza kusudi la Mungu, gogwo kabisa. Uko katika kusudi la Mungu, nyoroshwa sawa sawa, norwo, hagario, thũngũthio, thiũrũrũkio, inamanio, yote yatatendeka kwa wema. Mwisho wa yote. Na maandiko inasema kwamba Yusufu alipoona ndugu zake akawaambia kwamba you meant it for evil, but God meant it for good. So as long as unafanya mambo katika kusudi, kutimiza kusudi la Mungu, ng'ang'ania. Kwa sababu Mungu amemaliza yake.
Amekupatia msamaha, wokovu, Roho Mtakatifu, neema. Nini ingine unahitaji kutoka kwa Mungu? Hekima. Anasema ukiwa umepungukiwa na hekima, muombe atakupatia. Kile ambacho hauna, muombe atakupa. Kwa hivyo kumaanisha Mungu katika shamba lake ako tayari na kufanya jambo lolote lile ili aweze kupata mazao. Ili tu utimize kusudi lake. Niye anakuwezesha, niye anakuongoza, niye ako pamoja na wewe. Sasa ile shida tuko nao ni watu wengi wako katika mwili wa Kristo ama katika dunia hii, lakini hawajajua kusudi lao. Mimi siwezi nikakubali kukufa kabla sijatimiza kusudi langu. Na let me tell you the other thing. Ukiwa hauna maono, maisha, maono maku, ikiwa wale watu sana sana huwa wanajinyonga na kujifanyia na mambo mabaya wanajifanyia, ni sababu hii, maono yao huwa imefika mwisho. Maandiko inasema kwamba where there is no vision, people perish. Mtu akikosa maono, maono yakifika, kwa hivyo ni kumaanisha maono yenyewe yako na uwezo wa kusababisha uishi. Ndio maana Joseph, kwa sababu alikuwa na maono ambayo Mungu alikuwa amempatia, atakuwa prime minister, atahifadhi nafsi nyingi kupitia njia ya ukame. Hata kama alipitia yale mambo yote alipitia, kwa sababu hayo maono yalikuwa ndani yake, hayo maono Mungu alisimama na hayo maono kuyatetea katika hatua baada ya hatua, ili tu yale maono yatimie, hata kama atapitia kwenye moto. So purpose yako ndio husababisha Mungu asimame na wewe. Na ndio maana hili shamba liliondolewa ukuta, kwa sababu purpose yake ilikosa. Haleluya. Tuangalie nyumbani, zile vitu umekosa maana yake, nguo ambayo imezeeka, bakuli ya kitabu, vikombe zimemoka, vimetoka rangi, zile zimevujika vujika, una haja nayo ya nini? Si unatupaga nje? Si umetupa? Si ndio? Kwa sababu purpose yake imefanya nini? Imeisha. Lakini kile kitu kwa na purpose yake, ndio maana unaweka mlango wako kufuli. Pale nje umeweka kifuli. Kwa geti umeweka kifuli. Kwa sababu zile vitu haujamalizana nazo na ziko na maana, bado umezihifadhi. Kwa hivyo kile ambacho Mungu hajamalizana nacho hukitunza. Kile ambacho Mungu hajamalizana nacho bado ako na kusudi nacho. Atakihifadhi, atakitetea, atakilinda, kusudi tu kitimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni shamba, lakini kile ambacho kinachosababisha Mungu akuteme, akuondolee ukuta wa ulinzi katika maisha yako, aachane na wewe, ni kwa sababu umekosa maana. Biblia inasema kwamba chumvi ikikosa ladha hutupwa nje na inakanyangwa. Anything that has not purpose, does not have any purpose, hutupwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu anaitwa Saul alishosha Mungu na Mungu akakosa maana yake. Purpose ya Saul ambaye alikuwa akomboe Israeli, aweze kutunza Israeli, alipokosa maana yake, ijapokuwa alikuwa mfalme, alikuwa na state house. Wakati Mungu alimalizana na purpose, alipomaliza purpose, alipokosa maana yake, alipoharibu maana yake, Mungu alimtema. Hata Eli, wakati Eli alikosa maana, maana Mungu alikuwa amemwambia ongoza Israeli katika njia zangu na katika njia za haki na katika maandiko, kulingana na maandiko. Wakati Eli alikosa kufuata yale maneno, hata kama alikuwa na maana, alikuwa kuhani, Mungu alisema nidarekania nawe. He had no other purpose. God did away with him. Ukiona Mungu amemalizana na mtu, jua maana yake imekosa, purpose yake imeisha. Praise the name of the living God. Sijui kama ushai kusoma habari za mtu ambaye anaitwa Hezekia. Hezekia wakati Mungu alikuwa amemuita, alikuwa mzuri sana, alikuwa ametenda mambo mazuri sana. Ukisoma habari zake hapo mbeleni. Lakini Hezekia alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, niongezee siku za kuishi. Kumbuka jambo moja nishaitenda mbele zako. Na ni kweli alikuwa ametenda mambo mazuri hapo awali. Na kwa hivyo Mungu alienda na akaona sasa purpose yako imeisha, nikikuongezea ingine itakuwa ni shida. Akang'ang'ana sana aongezewe na akaongezewa. Lakini hebu soma habari za Hezekia baadaye.
Ndiye aliuza Israeli, na ndio wana wa Israeli waliasi wakati ambapo walipatiwa nafasi ya pili. Purpose yake ilikuwa imeisha, lakini akang'ang'ania, niongezee purpose nyingine, add me more. But the purpose had come to an end. It has expired, it had expired, and God had done away with him. Sasa nataka kuuliza, purpose yako umemaliza wewe? Umemaliza purpose? Praise the name of the living God. So mambo yote yatakafanyika kwa wema as long as uko katika maeneo ya mwito. Yesu agocwo. Praise the name of the living God. Hebu muulize jirani yako, umemaliza? Muulize tu kama amemaliza purpose yake. Unajua kama amemaliza purpose yake sasa hakuna kitu kingine. Muulize jirani yako, muulize, ni uliketi, umemaliza ama bado? Kwa sababu kama umemaliza mimi sijui na mimi sitaki kuzika. Kama umemaliza papa, sasa unajua duniani hakuna kitu kingine utatuletea shida. Na wale watu wanatusumbua dunia hii ni wale watu wamekosa maana, purpose ya maisha, purpose. Usumbufu nao na dunia hii ni watu wamekosa purpose. Purpose imeisha. Mwizi, shetani kuiba, kuua na kuharibu. Mwizi. Hii mtu amekosa purpose yake. Wale watu husubua watu hata kanisani, katika familia, katika taifa, ni wale watu wamepoteza purpose zao. Ukiona mtu anasubua watu, jua, muulize tu hili swali. Do you know your purpose? Umemaliza purpose yako? Kusudi lako kuwa katika dunia hii umemaliza ama unalijua? So unaweza kujiuliza hili swali, kwa nini Asha apige mwibaji? Ni kazi ya Asha lingiliisha? It's because amekosa kujua purpose yake. Kwa sababu kama ninajua purpose yangu, mimi nakuuliza nini? Kwa nini nikung'oe? Kwa nini nikuue? Kwa nini nitafute kuanguka kwako? Kwa nini kumalize? Ikiwa ulimaliza yako, wewe eda. Edaga mbele. Eda ukienda. Sitasema ukanyage kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakusumbua muulize, do you know your purpose? Umemaliza yako? Kwa sababu kama hujamaliza yako, kwa nini unataka mtu avurute yako auwe akiwa yake? Kama amemaliza yake, niko na mateka huku malaiki. Umemaliza yako, unataka kumaliza na mwingine bado hajamaliza yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Can you ask yourself this question? Have I or am I fulfilling or am I doing my purpose? Ulia jirani yako hapo. Muulize tu. Muulize tu. Na unijibu, niambie amekujibu aje, kwa sababu inafaa sana. Muulize, umemaliza yako? Mwambie kama umemaliza yako, kanyaga kubwa kubwa, wachana na mimi.